Guys, hey, jamani, I couldn't see this coming. Hey, hey, Truth Watchdog. Hey, hey, hey. We, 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 we. Eh? Saizi amekuja na vocabulary. Eh, at a good dancer know when to leave the stage. Hmm? It's a new vocabulary in the town. Hmm? A good dancer know when to leave the stage. We? Hmm. Guys, did you see this coming? Hmm? For 1.5 month, akisema justice for Chira. But guys, me, I couldn't see this coming. Akakuja akasema muuaji wa Brian Chira, hmm? Ni Alfaso Momanyi. Guys, we couldn't see this coming. We couldn't see the end of justice for Chira. Guys, sisi watu wenye tulikuwa tuna fuel gari pale kwa comment section like we want justice for Chira. Hmm? Si ndio? Tulikuwa tuna fuel na comment. Guys, and I love that vyenye Truth Watchdog ameongea akasema sisi watu wa comment section, tunataka justice tu, but tuna our effort ni kufuel gari na comment pale chini tukisema justice for Chira, but hakuna kitu ingine tunafanya. Ye mwenyewe ni yeye atafute mafuta ya gari ama kama ni Uber ndio huyo yeye aende kila mahali kutafuta findings zake, but sisi kwa comment section gari tu tunaifuel na comment, hakuna kitu ingine. Guys, could you see this coming to an end? Or the interview that this guy have gone to, Kuongea about Baba Talisha, guys, kuongea about Alfaso Momanyi and this here Truth Watchdog, my friend. By the way, I do respect him. Hmm? I do respect him cause mimi siwezi kuwa na courage ya kukuja kusema mtu ndiye aliua mtu. I don't have that courage. Ah? Huyu mtu mwenye ako na that courage kukuja kwa mtandao na kusema mtu fulani ndiye aliua mtu, ako na nguvu fulani. I do respect that. But I couldn't see kushindwa kwake. I couldn't see akisema I can't do this anymore. Ah, si kuona hiyo ikikuja. Guys, I don't know kama wewe uliona ikikuja. So guys, yeye mwenyewe kuna mambo yenye amesema akisema like hataweza kuendelea. Kitu ya kwanza yani yenye ameinclude kama the important thing ni ati he have a family to care for. Anajali uhai wake and he have a family to care for. Akasema kuwa yani hii kesi imekuja, yani imekuwa kubwa, inahusisha watu wengi sana. Wale amesema Alfaso Momanyi yeye alitumika kama tool. He was just a tool to accomplish the mission. But kuna wale wahusika wenye walitaka Brian Chira auliwe. Kuna wahusika wakubwa, na kwa hao wahusika, mtu wa kwanza ametaja ni Nyako, mtu wa pili ametaja ni Baba Talisha, na pia akataja kuwa kuna DCI walikuwa involved in this, na akasema sasa ikifika hapo yeye mwenyewe amehofia uhai wake. Na pia guys, ameongezea akasema kuna pesa zilitumiwa kucover up. Kuna pesa zilitumiwa kucover up kifo ya Brian Chira. Pia inasemekana kuwa Hizo pesa zenye zinasemekana 8 million zenye zilichangwa, hizo pesa zilichangwa, but hizo pesa yani zilitoka, yani zilisemekana ni 8 million, but hizo 8 million si hizo pesa zote zilitoka kwa wananchi. Pesa kuna mahali zilitoka zikiwa kama cover up, ndio zilipita zikafika mpaka 8 million, zikuwe kama cover up ya ile kitendo yenye ilifanyika. Guys, Truth Watchdog amesema yeye ame give up, ame give up kabisa kabisa, hataendelea na hiyo kesi na hataitaja tena na hataiongelelea tena. He is tired, amechoka. So guys, mnajua tu kuna watu pale kwa comment section wenye wako na maoni yao. What did people say about this? Kitu ya kwanza watu walisema sana ni kuwa Truth Watchdog amelipwa, amepewa pesa ndio asiongee hii maneno tena. Guys, what do you think? What do you think? Do you think Truth Watchdog kuna pesa yenye amepewa ndio hii kesi or this kuangalia hii Justice for Chira end up? Guys, nilisikia pia Mwangi Muthiora akisema dansa mwenye anajua kudance vyenye wanaisema knows when to leave the stage. Vyenye tu mliona Mwangi Muthiora amefanya about justice for Jeff. Saa hizi tena tumeona na Truth Watchdog, na mjue like Mwangi Muthiora aliongea sana, yani alijaribu sana, but all of a sudden watu sisi wenye tulikuwa nyuma yake tumemshikilia hivi, tulisikia tu kama tumeangushwa chini pu, cause yani ile kitu hatujui vyenye ilienda. Guys, sasa nyi sijui kama mlijua Mwangi Muthiora akidrop, watu walikuja kujua baadaye Mwangi Muthiora alidrop hiyo Justice for Chira, hata watu hawakujua venye ilidropiwa. Hata heli Truth Watchdog at least amekuja na akasema ame give up, ame give up. Cause yeye mwenyewe anajaribu tu explain vizuri, akasema Baba Talisha is there involved, Nyako is involved, na pia kuna DCI wako involved. Mimi si mimi nimesema, ni Truth Watchdog huo ndio amesema hivyo. So guys, vyenye amesema, mimi sina mengi ya kusema, and for me too, I don't have a lawyer, I have a family to cater of, and kama imeishia hapo, acheni ishie hapo. Mungu maybe siku moja ata strike watu wenye walihusika na kifo ya Chira. But guys, kama hivyo ni ukweli, hey, watu wangu, kama ni ukweli Nyako na Baba Talisha wamehusika, basi ogopa watu, ogopa wa Kenya, Ogopa wa Kenya. Yaani nyota ya Chira waliona wataizima kabisa until to an end, hata waisikika tena. We acheni tugoje strike, cause hiyo ya Mungu nayo lazima itawa strike kama ni ukweli. Guys, saizi hata nashindwa. Wengine wanasema ni kisu alidungwa nayo, alidunga ndugu wa visu. Wengine wanasema ni risasi. But guys, mi venye niliona hiyo kichwa ilikuwa hiyo nyama ilikuwa imefunguka hivi, mimi pia mimi na suspect ni risasi. Na suspect, I'm not sure, na suspect ni risasi. We. Guys, we ogopa watu. Lakini Truth Watchdog, I wish ungeendelea tu na hii kesi. I wish tu ungejaribu tu uendelee. Ungejificha tu mahali, ungeenda tu hata kama ni huko kwa msitu.
Sisi watu wa comment section hatuwezi shindwa kukupatia chakula, but lakini familia yako, wale watoto nilisikia uko nao, hao watu wa mtandao sisi tutakupatia chakula siku 2 tuchoke. Tutachoka jamani. Hao watoto ni wengi wa Truth Watchdog. Acheni tu adrop hii kesi, angalia watoto wake. Anyway guys, acheni tuachie hii hapo. We tuachie wenyewe. Shosho ya Chira kama atasikia ataendelea, ako na pesa, ako na 8 million, maybe itamsaidia, na kama hataweza, may God give justice for Chira. Tuna hope tu siku moja mwenye aliua Chira ataanikwa na Mungu. Acheni tuiachie hapo. Yani guys, hii kitu inastua, yani inastua mpaka ukiongea we mwenyewe unahofia maisha yako. Cause we kama hao watu wako involved, we acheni pia mimi ninyamaze. Anyway guys, see you in the next video. Hii inastua.